Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie tumebahatika kupata rais mama katika taifa letu. Tumebahatika kupata rais mwanamama katika taifa letu. Sisi wa Tanzania hatujafundishwa kebehi. Sisi watoto wa Mwalimu Nyerere hatujafundishwa kuwachukia majirani, na ndiyo maana waliponyanyaswa, walipobaguliwa, tulikwenda kuwapigania, tukatoa damu za Watanzania, tukamwaga damu za watu wetu, majeshi yetu na vyombo vya ulinzi na usalama vikaenda kujitoa muhanga kuleta stability ya mataifa ya Afrika, mfano ambao hauwezi kuigwa na taifa lolote lililopo. Taifa hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio taifa liliamua kusacrifice maendeleo ya watu wake. Watoto wetu wakakosa elimu bora, vizazi vyetu vikakosa usafiri bora, tukasacrifice kuliunganisha bara la Afrika. Tunaomba tuwakumbushe majirani zetu wa Kenya na mataifa mengine, na hili tunazungumza kutoka kwenye bunge, chombo kilicho huru cha kikatiba. Tunawaonya sana wanaharakati wanaofikiri ya kwamba taifa hili ni choo, kila mtu anaweza kwenda kujisaidia na kutoka. Nataka niwaambie kwa viongozi walioko madarakani na sisi vijana ambao tutakuja kukabidhiwa taifa hili, hakuna kiumbe chochote kitaweza kuligawa taifa hili. Hili ni onyo kutoka kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie sisi Watanzania tunampenda Rais Ruto wa Kenya. Sisi Watanzania tunampenda Rais Yoweri Museveni wa Uganda. Sisi Watanzania tunampenda Paulo Kagame wa Rwanda. Sisi Watanzania tunampenda Rais wa Burundi, tunampenda Rais wa Kongo na mataifa yote ya Sudani na Somalia. Sisi Watanzania hatuna chokochoko, ila ninawaonya majirani zetu, they should ever never dare again, wasije tena. Ninatoa onyo kwa niaba ya wabunge wenzangu, ninatoa onyo kwa vibaraka wanaokubali kutumika kwenye mataifa yao. Tanzania sio mahali salama kwao. Taifa hili linaye kiongozi, rais mwanamama jasiri, shupavu, mzalendo, amefanya mambo makubwa kwa taifa hili, na sisi kama chombo kinachowakilisha wananchi kwenye bunge hili tutalinda taifa letu, tutalinda nchi yetu kwa wivu mkubwa, kwa gharama kubwa, na Mungu tusaidie, tutakwenda kushinda kila majaribio yanayotaka kuligawa taifa hili kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya dini, kwa maslahi ya watu wachache wanaowatumikia.